Oya we, ukapush peke yako, ikaleta drama kibao mpaka saizi ulienda mchizi.
Na yeah.
That's the business ama real? Kwamba mna ugomvi na Ibra.
Done real. Cha kwanza ni real.
Cha kwanza ni real, right?
Yeah.
Kwamba sio kwamba mnatengeneza stunt labda ikuweke wewe sokoni ama imweke yeye sokoni.
Hapana, mpaka nimefika hapa ni kwa sababu ya
Anyway, sababu kubwa ni nini? Kuto kushow up ama ni aje?
kulikuwa kuna vitu vingi vimetokea katikati before project, before project haija ilivyomalizika project, wakati nataka kutoka project, vimetokea vitu vingi sana kati yangu mimi na Ibra.
Tusikie hivyo vitu tuvisikie. Yeah.
Nafikiri vingi nilivia analyze kulingana na ugomvi mpaka ulipokuwa umefikia Ibra alipokuwa ameshusha wimbo, mimi nikawa nimeenda front kuviongea na sikuwa na mpango wa kuviongea.
Yeah. Yeah.
Umeelewa hicho kitu? Hivyo ndio vilinifanya nifike point sasa kusema ah, moyo ukichoka bana, hautoi jasho, unatoa maamuzi.
Yeah. Kuna mtu anakusikiliza hapa, maybe hakuona ulichokiongea. Ni nini ambacho ulikizungumza ambacho ulihisi kwamba kimekukata sana na investment ambayo umeweka kwenye project yako?
Baada ya kuinvest tu kwenye project, wakati tunataka kufanya video, Ibra alitaja demands zake na tukampatia, na mbaya zaidi Ibra hakuwa na believe kama wimbo kuna mara utafika.
Yeah. Oh, yeah.
Kwa hiyo hakuwa na believe, ndio maana alikuwa analeta miayusho kuanzia mwanzoni wa wimbo, apokee simu on time, pili kwenye issue ya kuparticipate labda kwenye video amekuja too late, kaniingiza gharama ambazo hata mimi hazikuwa kabisa kwenye mipango yangu. Mfano, alikuja na bodyguard hajawalipa location, lakini ilibidi niingie mfukoni nilipe bodyguards. Umeelewa hicho kitu?
Yeah.
Aya, nguo tumempatia hela nguo before hata video. Unajua wiki mbili before ya video, lakini kaja na nguo pea moja na kaja kama mimi na haraka, kaja kachelewa, na pili kaja mimi na haraka ujue.
That,
Umeelewa hicho kitu?
yeah. Yeah.
So kuna miusho mingi ambayo inakatisha tamaa sana wasanii wengi, hususan mnapokuwa mmecollaborate. Umeelewa hicho kitu?
Yeah.
Kwa sababu issue inapokuwa ni kazi ambayo mmefanya pamoja, maana yake inahitaji participation ya kila mtu kati yao.
Yeah.
Baada ya issue ya kushuti kuisha, ikawa mchakato issue ya kutoa wimbo. Ibra bado akaanza kuleta miayusho kwamba nimetoka sio kwenye lebo nyingine, so natamani nitoe project zifanye vizuri ndo tutoe, na yakuwa na makubaliano hayo hayakuwepo
Oh, yeah. Na wewe tayari ulikuwa kwenye plan yako na pipeline yako tayari ushaweka kila kitu kiko sawa.
ya kwenye plani zangu. Yeah. So nikaona ni mtu ambaye I believe kupitia project.
Yeah.
Na mimi by the way nikaona project tayari ikiwa mimi ndo nimeinvestia na inasoma jina la Bando featuring Ibra, maana yake mmiliki mkubwa ni mimi. Kwa hiyo mimi ndo natakiwa niweke nguvu yangu kubwa.
Yeah.
So hata kwa nguvu yake ndogo ya kuparticipate tu kwenye chorus niliona kama it's enough.
Ndio.
Sasa nimechoka kuteswa na huyu kijana, niingie front nipambanie ngoma yangu mwenyewe. Nilivyotease tu wimbo ukawa na reaction kubwa, Ibra kanirudia tena. Umeona?
Yeah.
Mzee, dude letu vipi, umepanga kuliachia lini? Unajua, likawa la kwetu tena.
Hey. Yeah.
Unaelewa? Kwa nikamuelekeza bana 1 2 3 4 5, akaniambia mwanangu inabidi unipe, inabidi tugawane asilimia.
Yeah, real for it.
Nikamwambia Ibra, kwani shida ni kwenye kugawana spreadsheet? Kwa sababu kama issue ni spreadsheet, kwa nini usingeniambia kuliko kutonipokelea simu, kuleta miayusho wakati wa kushoot mpaka tunakamilisha ngoma.
Yeah.
Ngoma hii hapa, hii ni kazi tumefanya, mwisho wa siku kugawana mapato sio issue, tugawane mapato. Lakini naomba unihakikishie tunapushi wimbo. Haina noma, tunapushi mwanangu.
Yeah.
Nyimbo nilikuwa nataka nitoe kesho yake, ilibidi niahirishe nimsikilize marekebisho yake ya video.
Yeah.
Kwa tukaanza tukakutana, tukafanya marekebisho ya video, tukamaliza, tumemaliza. Nikapeleka wimbo duniani.
Oh, yeah.
Jamaa aliposti posti moja, baada ya hapo akapandisha wimbo wake mwingine tena.
Yeah.
Uelewa cha kitu. Dakika hizo hizo, dakika tatu tu hapo hapo akapandisha post yake nyingine ya wimbo. Maana yake hakuonyesha namna yote kwamba ana appreciate ule wimbo. Lakini wimbo ulivyoanza kufanya vizuri, Ibra akaanza kupiga simu tena za kudai nini?
Yeah. Oh my God.
Spreadsheet. Uelewa hicho kitu?
Oh my God. You okay? Yeah.
Ambao inaumiza yani, by the way, kwa sababu ni wimbo ambao nilikuwa na ubelief na niliweka hela nyingi.
I feel you. Yeah.
Katika nyimbo ambayo nimeweka hela nyingi, ukiangalia hata chupa lake, nimeweka hela nyingi sana kwenye ile nyimbo.
Yeah.
Yeah.
Okay. E bana, sawa, the finest kitovu cha ngoma kali. This is 92.9 AFM kwa tofauti. Nalibiko Mike, niko na Bando MC all the way from Shaytown live in Dar City. Mara nyingi amekuwa Dar, Shaytown and leo Dodoma. Sijui Dodoma kuna nini na atatuambia hapa, lakini mara nyingi Dodoma anakuaga maili mbili kwa papa.
Mwanangu sana.
Sometimes mimi wanasikiza, sometimes zamani sana nilikuwa nasikiliza kazi zako ambazo bado hazijatoka.
Hazijatoka ya.
Papa mara nyingi wanani invite pale na kuwa nasikiliza tracks. Alafu mwisho wa siku zikitoka nasema okay, come on man.
Nilikwambia.
Yeah, you know. Yeah, man. Sure.
Sure.
So, shout out to Papa. Na shout out to Bando. Anyway, tena una shida na Dayo.
Dayo kijana wangu, mdogo wangu.
Yeah. Mdogo wako, lakini mbona umetoa diss track and then Hey.
Ile haikuwa diss track, ni maelekezo kutoka juu.
Kwamba ilikuwa diss track ni maelekezo kutoka juu.
Ikiwa unajua wewe nikwambie kitu.
Yeah. Dayo tena ni namna gani tena Dayo mdogo wako?
Kwa umri, ngoja nikuelekeze kitu.
Yeah.
Kwa umri nilofikia mimi natosha kabisa kutoa laana.
Yeah.
Kama kuna muda inabidi niangalie kauli zangu ninapokuwa naziongea, kila kitu ninachokuwa nakifanya inabidi niangalie, kwa sababu hawa watoto ambao tunaongelea leo ni vijana ambao mimi nimeanza kuwa support since day one.
Man. Yes. Uh-huh. Yeah. Okay.
Umeelewa hicho kitu? Mtu kama Dayo, sio nikwambia namjua toka anaitwa Batazari Kababa.
Yeah. Yeah.
Unajua kitendo cha Kababa mdogo wangu leo wewe wakusema umenikanya mimi vikali.
Batazari kababa. Eh. Eh.
Unajua hiyo kitu kwamba Kababa, mbona mimi nakufahamu kabla hujawa na AKA. Wewe ni kijana wangu toka street na main talent yako nimekusupport kipindi ambacho hakuna mtu anaweza akakushika mkono kukuvusha barabara.
Yeah. Oh my God, come on man. Okay.
Dayo issue yake imekuja kuingia katikati ni miemko. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na wimbo na Ibra ndani. Kwa hiyo aliona kusupport motion ya mimi na Ibra kwamba itamkata.
Ah. Inabidi akae.
Na mimi nilimfanya reference kwa sababu ya kitu kimoja. Na sio yeye tu, nimefanya reference watu wengi pa kina Vanilla, kwa kina Kontana, watu wote ambao wamefanya kazi na Ibra, kwa sababu story za mziki huwa zipo kwenye cycle hiyo hiyo.
Eh.
Kwa mnapokuwa mna meet studio, mna meet katika ku hang out na kadhalika, mnapiga story nyingi na mnagundua mieyusho.
Yeah. Yeah.
Mimi nimetonywa mieyusho ya Ibra baada ya kuinvest kwenye video.
Yeah.
Kwa hiyo ingekuwa sija invest ningemtupa mapema kabisa na nisingetoa naye project. Kwa sababu kuna watu kibao tushafanya nao project, tukasikia mieyusho yao kwa watu wengine, tukaamua kabisa tuwavue.
Yeah.
Kwa nini?
Yeah.
Tumeishi katika dunia ambayo imetupa masimango, imetuumiza, imetuvunja moyo sana.
Yeah.
Kwa hiyo tukikutana na watu wanataka kuturudisha tulipotoka, hatudili nao tena, tunawachange hao wapite, kwa sababu sisi tumefika point ambapo tunaona amani ni bora kuliko ushindi.
Mm. Yeah. Yeah.
Hicho kitu.
Yeah, sure.
Yeah.
Sasa mimi kitu ambacho nimejiuliza, nikawa nashangaa, nikawa nasema kwamba mimi mara nyingi wanapenda kwamba kuna interviews zingine tukikutana kama hivi tuzungumze.
Naam.
Seems like wewe una shida. Nimeona una shida na Dayo, shida na Ibra, and then mtu mwingine anaweza kusema kwamba wewe unaweza kaa una shida na Maua Sama tena kushow up kwenye record, kwenye video.
Yeah. Hapana, mimi na Maua sijawahi kuwa na shida. Na mpaka sasa hivi ni wana washikaji sana.
Nikasema Dayo kamuumizaje shemeji yangu, kamfanyaje shemeji yangu tena.
Yeah.
Nikamuuliza Mark vipi?
Anyway,
Mark akanambia wana wasanii.
story tatu ziko tofauti hapa.
Yeah.
Story ya kwanza kabisa ni mimi na Maua.
Yeah.
Mimi na Maua hatuna shida kwa sababu ni sister yangu, na hata project yetu wakati tunaifanya sikuongea naye mimi, aliongea na Roma na mpaka tukafanikisha, lakini ratiba zake zikawa zimebana sana wakati wa kushoot.
Yeah. Okay, sounds good.
Kwa hiyo hakuhudhuria kwenye kushoot, ila shout kwake kwa sababu alinipa excuse na akanieleza kuna 1 2 3 4 5 6.
Okay, yeah. I do respect, ndio.
Na at the same time alikuwa na project na Jay Melody. Kwa sijawahi kuona kama disrespect na sijawahi kuchukia kwamba kwa nini hakuparticipate kwenye video, licha kuwa tuliweka investment kubwa, lakini all in all ni ratiba zake zilimbana, na alivyoniambia kibinadamu lazima umuelewe mtu.
Oh yeah. Oh yeah.
Unajua Kwa sababu Maua mimi hakunichaji hata 100 wakati nafanya project.
Yeah. Oh yeah.
Sijui aliongea lugha gani na Roma, ila alipenda project mpaka tukaweza kufanya. Story ya mimi na Ibra. Mimi na Ibra kama nilivyosimulia, Ibra matatizo, na matatizo sio kwangu tu.
Yeah, kama ulivyosimulia. Yeah.
Tumeona hata juzi katoka kumuongelea vibaya bosi wake aliyemtambulisha kwenye industry.
Bosi wake wa zamani.
So unaweza ukaona kama ni changamoto pia kwa vijana.
Yeah.
Ndio maana nasema vijana watakuwa wapewe elimu kuhusiana na industry.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Walikuwepo watu wengi sana viburi, jeuri, lakini talenti zao zimeuliwa na vitu kama hivyo.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah, for sure.
Tukija story ya mimi na Dayo, Dayo ni uoga. Unajua kusupport motion ya mimi na Ibra.
Yeah.
Kwa hiyo akaona kama mimi nikiingia hapa Ibra anaweza tukatoa nyimbo yetu asipushi, au anaweza akanizuia tusitoe wimbo wetu.
Yeah.
So ni all shida ipo kwa vijana.
Yeah.
Ibra aishia kufanya ngoma na B2K. Baada ya kufanya ngoma, project atakao kutolewa, B2K anamwambia B2K, mzee, bila milioni 5 sitoi project.
Yeah, na B2K. Mm.
Kwa nini msiongee hivyo vitu before project hamjafanya?
Mm. Yeah, before projects, yeah, okay.
Ila mmeshafanya project unakuja kumwekea hivyo mtu mpambanaji kama B2K.
Okay. Nice.
No.
E bana, sawa, tuko na band.